Jina la Baba nalilipwe. Nalilipwe jina la Baba nalilipwe. Nalilipwe jina la Baba nalilipwe. Nalilipwe jina la Yesu nalilipwe. Inua msifu wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niko na furaha tele kwa siku ya leo, maana masaa kama haya ningekuwa ninaangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Masaa kama haya ningekuwa nafanya nini? Ningekuwa naangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, wacha tukaangalia maandiko mawili matatu kwa dakika mbili tu. Haleluya. Tumsifu Yesu. Ninajua tangia mwaka uanze kila mtu amepitia changamoto nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyeanza mwaka vizuri ukawa mteremko mpaka siku ya leo. Hapana. Kama uko gonjeka, kuna mwingine alipoteza kazi, kuna mwingine, yani mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Haya. Jumbe unaendelea kokomavu au mature attitude to God. Sema mature attitude to God. Ukokomavu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kadha kwa kadha, lakini hatutaangalia wote katika hii Biblia. Tutaangalia watu wachache tu ambao walipitia shida, wengi wakachungulia kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuchungulia kaburi, lakini bado wakamshukuru Mungu, wakashukuru Mungu.
Chungulia kaburi.
Haleluya.
Amina.
Kwanza kabisa tusome kitabu cha Wafilipi 4, Wafilipi 4:4.
Kitabu ni Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 4.
Amina.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Amina. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini, tena nasema furahini. Bwana Yesu asifiwe. Furahini katika Bwana siku zote. Kwa nini mtumishi Paulo atufunze sisi kwamba tuwe na furaha siku zote? Ni kwa sababu yeye anajua kwamba katika huu mwili wa damu na nyama kuna mambo mengi yatakayotupata au kuna changamoto nyingi zinazopata mwanadamu akiwa hai. Anatutayarisha, anatuambia kwamba tufurahi, kwa sababu anajua hii furaha ukitanguliza mbele, hata kama mabaya yatakuja, bado wewe ufurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo hivyo Paulo tena katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18 unasema, shukuruni kwa kila jambo,
Amina. Shukuruni kwa kila jambo,
maana hayo ni mapenzi ya Mungu
maana hayo ni mapenzi ya Mungu.
kwenu.
Tosha tu, tosha tu. Bwana Yesu. Kufurahi na kushukuru ni vitu tofauti ama ni kitu moja? Jua Kiswahili saa nyingine nachanganya. Bwana Yesu asifiwe. Waswahili wako wapi?
Wako hapa.
Furahini na kushukuru ni kitu kimoja ama ni vitu mbili tofauti? Vitu mbili tofauti. Unaweza kushukuru ukiwa na furaha. Unaweza kushukuru ukiwa na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno yanaenda sambamba tu.
Haya ni mambo yanaenda pamoja. Furaha itangulie na shukurani itangulie pia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha tuangalie kwa wale watu ambao walipitia mateso na bado wakamuinua huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Zaburi 32 mstari ni wa 3. Zaburi 32 mstari ni wa 3.
Zaburi mlango wa 32 mstari wa 3 inasema, niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa.
Niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua mchana kutwa. Kwa nini mifupa yake iliugua? Kwa sababu hapa alikuwa amenyamaza, anapitia changamoto lakini amenyamaza. Hakuna shukurani, hakuna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 anasema, kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kama utapitia mambo magumu, usijaribu kunyamaza ukasema, oh Yesu wewe unajua. Wewe shukuru na kumuinua huyu Yesu. Tumsifu Yesu. Tuangalie hiyo Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Ni Zaburi mlango wa 23 mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mstari wa pili. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Mstari wa tatu. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mstari wa nne. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mstari wa tano. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Mstari wa sita. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amina. Mimi nitaangalia tu mstari huu wa 4. Inasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nijapopita bonde la mauti, yaani hata kama umegonjeka ukakaribia kaburi, yaani ukafikia kiwango cha kuona wewe umeenda, wewe mtukuze huyu Yesu, najua huko ako pamoja na wewe, maana yeye mwenyewe amekwisha kutuahidi kwamba atakuwa pamoja nasi hadi mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Changamoto huwa ni nyingi, changamoto huwa hazikosi. Bora kama uko hai, lazima upitie changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu kingine, Ayubu 1 mstari ni wa 20 hadi 22. Tumsifu Yesu. Mtumishi ambaye ukianzia hapo mwanzo, huyu ndiye mtumishi alipitia changamoto nyingi, mateso, magonjwa, mifugo ikakufa, akamshukuru Yesu. Msomaji nisomee hiyo.
Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 20 hadi 22 inasema, Ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na akaanguka chini na kusujudu. 21. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. 22. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kuwa mpumbavu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anapitia mateso mengi. Tumsifu Yesu. Lakini japokuwa amepitia hayo yote, hata ameangalia ameona kweli yeye anaelekea sasa kufa. Mstari wa 21 akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi huku uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Katika hiyo hiyo Ayubu mstari nafikiri hapo nyuma, wakati Ayubu anapitia hayo mateso yote, hata mke wake anamwambia, wewe simkufuru huyu Mungu, bado unamshikilia, hata uoni haya yenye unapitia. Huyu Mungu kweli yuko pamoja na wewe? Si umkufuru ufe. Tumsifu Yesu. Lakini Ayubu akamjibu akasema, wewe unanena kama wanawake wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Tupate mema machoni pa Mungu, lakini mabaya tusiyapate. Bwana Yesu asifiwe. Hii pia inaonyesha maovu, mema na maovu yanaenda sambamba. Tumsifu Yesu. Haleluya.
Amina.
Tatu ni hadithi ambayo mnaielewa vizuri kuhusu wale vijana, changamoto ambazo walipitia hata kufikia kuangamizwa, lakini bado wakamshukuru Mungu na wakamshikilia kabisa. Hii ndiyo imani Bwana wetu Yesu Kristo anahitaji sisi tuwe nayo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mungu akiwa kule mbinguni, akiwa akichungulia hapa chini, aone kwamba yuko mtumishi wangu, kama jinsi alivyosema, yuko mtumishi wangu Ayubu ambaye hata ninajua kabisa hata ukimpiga na nini hawezi kutingizika. Nasi pia tufanyike hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kule juu mbinguni, Mungu akiangalia hapa duniani aseme kweli kuna watumishi wangu kadhaa ambao najua pale chini wananiwakilisha. Tumsifu Yesu. Hata kama wanapitia changamoto bado wanashukuru. Tumsifu Yesu.
Amina.
Danieli 3 mstari wa 8.
Danieli mlango wa 3 mstari wa 8. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. 9. Wakajibu wakawaambia Mfalme Nebukadneza, e mfalme, uishi milele. Mstari wa 10. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu.
Amina. Tumsifu Yesu. Hapa kuna vijana watatu hapa, Shadrach, Meshach na Abednego. Na kulikuwa na mfalme Nebukadneza.
Ni habari ambazo mnazielewa. Mfalme ametoa amri, amesimamisha sanamu yake, nao amelazimisha watu wakaiabudu, lakini kukawa hao vijana watatu ambao walikataa, hata wakasema ya kwamba hata huyo Mungu wetu asipotusaidia sisi hatuwezi kuisujudia hiyo sanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo hii, siku ya leo, nikawaambia tena, mimi na wewe ndio hawa wa vijana. Tumsifu Yesu. Ikiwa tu tutakomaa na tushikilie hiyo imani, tusitingishwe kabisa, hata kama masharti yatakuwa magumu, bado tumshikilie huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari ndefu sana, ukisoma hapo hata ile sheria au ile adhabu ilifanya kuongezwa maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakajaribu kutishiwa, lakini bado wakasimama na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wapendwa, mimi ninawaomba tuzidi kuwa wakokomavu, tuzidi kuishikilia imani, ndipo tutakapomuona Bwana Yesu. Sina mengi, ni hayo, mbarikiwe. Amina. Sawa.
Haleluya.